Hali gani mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, matumaini yangu ni mzima wa afya na uko sambamba kabisa na kipindi hiki cha Nyota Zenu. Kama kawaida, kipindi hiki tunakuwa na bingwa utabiri nchini Sheikh Yahya Hussein. Kama uliangalia kipindi kilichopita, tulizungumzia maana nambari, na leo tutazungumzia jinsi gani ya kumjua mtu kwa kutumia namba ya simu, na tutajua watu wenye bahati katika mwaka 2010. Kwa kuanza, tutaanza na kujua nguvu za nambari.
Haya, mwaka 2010 imeandikwa hivi 2010. Na 10 asili yake ni mchanganyiko wa 1 na 9. 1, 2, zameni 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mwisho, yani namba ya mwisho, namba ya uzeeni. Kwa hiyo hivyo nikisema hivyo maana yake wazee wana nafasi. Ukitoka 9 unaingia katika 10. 10 unaanza hii 1 na 9. Kinyota inakuwa 10. Ikiwa 10 basi wenye kutajika sana ni watu ambao wenye kuhusika na nambari 10. Na nambari 10 hii ni nyota ya mbuzi. Nyota ya mbuzi nambari 10. Halafu naye ana ndugu yake namba 11. Hii ni ndoo, hii mbuzi, hii ndoo. Sasa watu wenye majina haya ndio watatajika sana na ndio wako sana. Mzee ataoana na kijana, na kijana ataoana na mzee, na mke ataolewa na bwana aliyezaa au mwenye watoto nje, na bibi vile vile atapata bahati ya kumdhibiti mtu baada ya kuzaa naye. Sasa hii kinambari na ukitamka ndio unapata bahati ya mwaka huu. Hapa 10 10 10 T 10 T E N, alafu 10 10 10, K U M I, watu wenye majina haya Na vile vile T hii peke yake ina mchanganyiko wa 1 na 9, 10. T inasema T, C C T. Kwa hivyo watu wenye bahati mwaka huu ni watu wenye majina ya T. Tukisema T sio lazima iwe T unayojua wewe ni T, jina lolote linalotokea mdomoni hapa T T C S T. Msikilizeni hiyo T, hawa watu thumb thumb safe thief, na vile vile wenye majina ya watu wanaondoka M M I ni watu wanaondoka, lakini watu wenye majina na bahati kubwa kabisa miaka hii ni watu wenye majina ambayo yanatoka 10 10,000 K, K, T, S, S, S. Hao ndio watu wenye bahati. Hebu tuwaone kidogo huko Zanzibar kuna nini? Zanzibar kuna nini? Zanzibar kuna uchaguzi. Watu gani wenye bahati ya kuchaguliwa? Hebu tuwatizame katika hao watu wanaogombania kuchaguliwa, ni kina nani ambao watapata bahati, au hao waliokuwa zamani, nani atapata bahati ya kuchaguliwa? Kuna watu wengi hapa wa zamani, sina haja ya kuwataja majina yote yako mdomoni. Hao ni watu ambao wapo katika kugombania nafasi za kuchaguliwa. Nani atachaguliwa katika hao? Hayo tutaleta baadaye, lakini sisi tunasema watu ambao majina yao yapo katika 3, yako katika E N K U M I C C C na S S S. Hawa watu Watapata bahati ya kuchaguliwa. Vipi na namna gani? Tutaonesha mifano ya marais wengi wa duniani wana majina hayo. Wengi, marais wengi wa duniani wana majina. Kwa hivyo huko Zanzibar wale ambao majina yao yako katika T, E, N au K au U au M au I au T au S au S wana bahati kubwa ya kuchaguliwa mwaka huu bila. Lakini mwaka huu unataka kachumbari, unataka chutney, ni mwaka wa mwisho, nambari ya mwisho hii namba 9. Baada namba 9 inakuja namba 10, nambari ya mwisho. Nambari ya mwisho vipi? Baada ya namba 10 inakuja 10, inakuja 1, 1 na 0 1. Kwa hivyo inakuja 1, mtu anazaliwa baada ya namba 10. Kwa hivyo unatakiwa lazima utumie mambo ya kizamani, mambo ya kachambari au unaitwaje achali. Kidogo kutumia achali, kwa sababu lazima upate achali ili uweze mwaka huu 9 pale kuvuka kwenda kwenye 1. Bila achali utaanguka. Sasa hivi nitakuonesheni kidogo hirizi ambayo unaweza kuitumia ikakusaidia. Lazima mambo ya hirizi na dawa lazima yatumike ili upate kufanikiwa katika mambo yako. Kuna hirizi hapa ya watu wa siasa. Hii ni hirizi ya kupata urais, kupata siasa. Unachokifanya unaichukua hirizi hiyo, unaandika, ushaandika, unakuwa nayo mkononi au mfukoni, basi mambo yako hana tabu, kwa sababu umeshamaliza nambari zote. Unateremka katika nambari 1, 9 umekwisha, 10, alafu 1 na 0 1 1. Kwa hivyo hii ni hirizi ambayo inahitajika sana kwa watu wa siasa, ili usigongwe, kwa sababu hasira zinakuwa nyingi sana katika mambo yoyote ya watu wanayo yapigania. Tena vile vile kwa utajiri sasa imegeuka. Ili kupata utajiri, ili kupata pesa, ili kupata kipato katika sehemu za mawe, sehemu za giza, lazima utumie vile vile nyota yake ambayo kwamba ni hiyo ndiyo nyota, ni herizi ambayo ukiitumia inakusaidia sana katika mambo ya utajiri. Kwa hivyo sasa hivi mtaona, kumbukeni kwa nini nasema inatokea 203. Nimesema CUF na CCM Zanzibar watasikilizana wakati ambapo walikuwa wanagombana sana, ikawa hivyo. Nikasema vile vile itatokea vurugu, ikawa hivyo. Nikasema Rais Mkapa mstaafu angeteuliwa na kupewa muda zaidi, ikawa hivyo. Na hivi sasa nimesema mambo mengi mtayaona yote kabla tarehe 27 Julai yatatokea yote, kwa sababu utabiri huwa hautabiriwi. Utabiri unatoa wenyewe majibu. Majibu yangu yote mtayaona wakati huo. Sasa hivi ninasema hao jamaa niliowataja hapo, na kuna wengine wanne ambao watajitokeza, mmoja wao ndiye atakayechaguliwa. Na lazima Alhaj Rais wa Zanzibar aheshimiwe na apewe heko kwa kuileta nchi Mzee Karume mpaka katika hali hii ya amani. Tunasema amani, amani ipo, amani ipo na amani itaendelea. Lakini huyo mtu tunaye, tunamwacha kidogo mpaka tarehe Julai atakuwa ameshaitokeza. Na hata hivi sasa baada ya wiki mbili tatu mtapata jina lake na mtapata kumjua ni nani huyo.
Sheikh Yahya Hussein anapatikana ofisini kwake Magomeni Mwembe Chai kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Unaweza kuwasiliana naye kupitia namba 0754 6724 64, 0658 6724 64. Unaweza kutuma message kwenye email yake.